Ya miaka 55 ya mapinduzi matakatifu. Captain wa kikosi cha Malindi ni Ali Kani Mkanga. Kikosi cha Yanga, Faraji Kilaza na Mateo Anton wanasimama katika striking force. Eneo la kati, Maka Edward Mwakalukwa na Gustafa Simon. Pius Uswita anaanzia kushoto kule, Shaban Mohamed leo anaanzia kulia. Backline Cleophas Hospital na Saidi Juma, Mwinyi Haji na Yasin Saleh wanakula mbavu. Malindi wanaongozwa na Hamisi Musa, Cholo Ali Cholo kule mbele, katikati kwa Ali Kani na Abdul Swamad Kasim, wakati nafasi ya ulinzi katikati ni Ibrahim Abdallah Bacca na Samir Yahya, kulia Ali Juma Mabata na kushoto ni Mharami Isa, wao humuita Marcelo hapo Zanzibar. Lakini mwisho wa siku aidha wagawane points ama mmoja alale. Noel Mwandila kocha wa Yanga ambaye ni msaidizi, na Mateo Anton akiwa ameshikilia mpira ule, ameshapiga dua yake kwa imani yake pita dhidi ya Azam. Yeye alianzia bench. Abdul Khan Soma, wakati mwamuzi Isa Haji anasema tuanze kandanda. Usiku huu uwe mwema kwako, uburudike na kandanda hii kutoka uwanja wa Amani Zanzibar. Bila shaka ni burudani mwanaana hii. Piga sasa Mwinyi katika nafasi nzuri ile, cheza goalkeeper Ahmed Ali Salula. Ilikuwa jaribio sana, Mateo Anton alipiga akarudia Uswita, lakini wapi. Yasin Mateo, Shaban Mohamed anaondosha mlinzi yule, lakini ni kona. Samir Yahya, Yanga na Malindi. Yasin ananing'iniza cross nzuri, Mateo Anton anarudisha kule kule, offside. Line 2 Idi Mbelwa Mon anaokea pasi nzuri sana ile, Kilaza penyeza ile kwa Mateo Anton onside. Mateo amepiga chenga, Mateo, oh, line 2, line 2. Idi Mbelwa anasema ni offside. Mateo Anton. Nadru Halbwale anasema vipi? Benchi zima aliondoka Kilaza wakati anapenyeza. Oh, Lentu akasema no, offside. Hafidh Salem ratibu wa Yanga amemind kweli ataki, lakini ameachia pande zuri, anaekewa tena Mwinyi Haji, fundi wa kumwaga maji. Mwinyi anaikata ile, Mateo Anton, Mateo cheza goalkeeper, mpira bado heka heka. Oh, Mwinyi Haji aliachia pasi moja sukari mno, Mateo ka control kimaajabu na kupiga ambapo kipa yupo Ahmed Ali Salula. Mdadi ulipanda kweli kweli. Najri Halma anatoa kepi yake ile, anaona nywele zile. Prince katika nafasi nzuri anamwekea Mohamed Mos, poteza nafasi ile. Hamisi Musa Rice, shambulizi zuri anafanya Malindi Sports Club.
Imekuwa mechi nzuri kwa dakika hizi 16. Kasi ni kubwa. Prince aliweka pasi nzuri sana kwa Hamisi Musa Rais, akatandika mkwaju, akapoteza nafasi nzuri kweli kweli. Isa maarufu Marcelo, utaona nywele alivyotengeneza. Prince anaweka upande mwingine, mfupa anashindwa kukaza mfupa wake wa mguu, anaanguka chini tena, anamimina cross ndani kule, weka ndani kule, cheza goalkeeper magician. Huyu ni mtu wa maajabu bila shaka. Ahmed Ali Salula amefanyaje hapo? Amewezaje kufanya? Ni kwa sababu he is the best. Usweta alipiga kichwa kile akajikunja na kwenda juu kufyatuka. Kijana yule Muhammad Shaban inawekwa kona ndani kule, weka pego, let's go! Tazama maajabu ambayo ninayaona hapa. Wakati mwingine pangine macho yangu labda hayaoni vizuri. Miwani tafadhali, miwani tafadhali. Goli zuri sana linafungwa hapa. Goalkeeper ambaye alifanya maajabu kwa kufanya save ya kidunia. Hii ni wanacheza nini, kombolela au? Mwingine anasema tumewajaza na kuandika bao la kuongoza. Ule mtindo alioshangilia labda ni chei chei shangazi. Angalia maridadi sana imepigwa. Mateo kaugusa, kipa yuko chini. Mwarami Isa Marcelo wa Zanzibar anamshangaa mwenzake, kaka vipi? Anasema mambo tafrani shekhe, wawezaje kuzuia hapo? Angalia wote wamekwenda na kushangaa tu mpira ukienda kambani. Mwenye Haji Mngwali alipiga kisigino kile. Shaban Muhammad anaonesha thamani kwamba yeye ni Yanga, yeye ni wanjano na kijani. Super sana. Yanga moja. Mpira umeshapotea sasa. Mateo Anton ameshaingia penalty area. Mateo! Mpira umening'inia kule. Ha! Kapiga nje. Alidrive Mateo akaweka kwenye goti. Akafyatua mkwaju mmoja mkali ambao umekwenda nje. Mpira ukawa unaelea kule juu. Sijaingia baba, sijaingia baba, niko nje. Mpaka sasa zikisalia dakika 5. Abdul Swamad Kasim, Abdul Swamad! Oh my God! Mpira umeenda kama vile umetagwa na njiwa hivi ukakaa pale pale. Goli kali sana. Bonge la kamba linapigwa hapa. Goli la viwango vya juu sana likifungwa na Abdul Swamad Kasim. Amepiga ile, msituzoee, mtukome. Malindi Sports Club wanapata goli la kusawazisha, goli la kimaajabu, magician goal kutoka kwa Abdul Swamad Kasim. Ametandika kombora, liita hivyo, au risasi au radi yenyewe iliyoshiba. Ibrahim Hamid anashangaa kulikoni, anaonyeshwa kadi ya njano, pengine kwa staili yake ya ushangiliaji kwa maana hiyo. Goalkeeper alipokea Abdul Swamad akacontrol, akahesabu, akafyatua kama naua. Kipa kajaribu, wakati anaangalia mpira uko wapi, kumbe kama umetagwa kule anakokaa njiwa anakotagia, na yeye ndo aliusukumiza kwenda kule. Hawezi kudaka shuti, pengine haelewi angefanyaje. Oh. 1-1. 1-1. Abdul Swamad Maka amewekea katika njia ile ungana pale.
Hapo chini Buswita Pius Charles. Dakika 45 zimekamilika za mechi bomba hii kati ya Yanga na Malindi. Imekuwa na quality zama ubora mkubwa, timu zote mbili zikicheza vizuri. Yanga wakipata goli, Mateo Anton mwenye muonekano mpya wa nywele, zamani alikuwa na rasta, sasa amejibadilisha na ameweka bleach kwa mbali hivi, lakini Malindi wakasawazisha kupitia kwa Abdul Swamad Kasim ambaye amepiga mkwaju wa sawasawa na kumshinda goalkeeper Ibrahim Hamid. Waamuzi nao wamefanya kazi yao, sasa wanakwenda kushauriana wapi walifanya ndivyo sivyo. Vinginevyo imekuwa mechi yenye burudani kubwa. Mashabiki ambao wamefika hapo uwanja wa Amani Zanzibar hawaoni zaidi ya raha. Mashuta mamelenga lango, shots on target ni 3-3, yale ambayo hakulenga lango ni 2-0, corners ni 3-0, fouls 9-9, offside wameotea mara 5 Yanga dhidi ya 1 ya Malindi. Kadi ya njano imetoka moja tu kwenye mchezo huu kwa dakika 45 za awali. Hakuwa na kadi nyekundu miliki wa kandanda. Yanga wako juu asilimia 51 kwa 49, lakini scoreboard ni 1-1, magoli yote yakiwa ni mazuri ambayo yamejengwa vizuri. Mimi ni Baraka Mpenja, uwanja wa Amani Zanzibar. Half time Yanga 1 Malindi Sports Club 1. Amani iwe nawe kwa dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. Ni burudani kabambe bambam ya Kombe la Mapinduzi live kutoka uwanja wa Amani Zanzibar. Yanga dhidi ya Malindi Sports Club. Mimi ni Baraka Mpenja. Maka Yasin Saleh. Mateo Anton ameshapiga pasi nzuri sana kwa Shaban Mohamed. Katika nafasi nzuri ya kumimina, cheza kwa Cholo. Cholo. Cholo vipi? Golikipa alienda kudaka mahewa. Golikipa Ibrahim Hamid alikwenda kudaka mahewa. Ilimiminwa majalo moja tamu kweli kweli, mpira ukadunda, kipa huyo akadaka mahewa. Cholo vipi? Ye mwenyewe anakosa nafasi ambayo haamini. Timing ya goalkeeper. Katika nafasi nzuri sasa, Kilaza anacheza vizuri mno. Oh. Lakini mwamuzi msaidizi nambari 1 Mustafa Hasira asema ni offside. Ipigwa mpira mmoja wa juu kwa ni offside. Faraji Kilaza. Hata hivyo mlinzi yule cheza kwa kujiamini sana. Adeyum anampenyezea Hamisi, ameshawahi, anaitoa ile Prince, goli kali hii. Sasa ni Januari tusijuane. Goli hili pengine linaitwa Januari aka tusijuane. Kama likula mshahara vyako. Bonge la goli linafungwa na Juma Baluna Prince. Mashabiki wanaoshangilia wanashangilia, wakukaa kimya wanakaa kimya. Malindi wanafunga magoli mawili katika mchezo huu. Standard goals. Alikwenda Hamisi Musa akatandika, usinizoe kabisa kabisa kabisa. Kipa ka dive, roho juu inadunda ti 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 ti. Wamenyanyuka kwa furaha. Mtazame daktari mwanamke na anapata raha. 2 kwa Malindi, Yanga 1. Ha! Juma Baluna Prince. Vile vile kwa Malindi ni hivyo hivyo. Oh, Samad, marhaba marhaba.
Anapenyeza pasi nzuri sana. Oh, ni offside. Yemwe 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 yemwe. Ni offside. Alipiga nzuri sana. Vitu vikali kweli kweli usiku huu. Ichega inaitwaje? Usiku mwema au mlale unono. Anamwekea Sheda Hussein. Free kick. Alikuwa anakwenda Sheda Hussein, mlinzi yule Samir Yahya akamweka chini. Jafari weka ndani kule, cheza mlinzi yule tena. Sasa hii inaweza kuwa labda ni counter attack. Haji wa Haji Chewa zimepigwa mpaka sasa, mashabiki wa Yanga wakiwa roho juu sasa. Mpaka sasa, kwa mtazamo wangu mimi, mechi tatu kali nimeshazitangaza ama nimeshuhudia. Cleophas anatupa mbali kule, Adeyuma anapambana, ni kona. Zinabaki sekunde tu Yanga kukimbia kujitoa kwenye mashindano haya. Sasa kwao ni shinikizo. Mwinyi Haji Mngwali weka ndani kule, Miquissone Humbo anaondosha mpira, upo kwa Yanga. Malindi wamerudi kwao wote, wameshaweka kontena nyuma. Oh, Yanga out. Yanga wanaishia hatua ya makundi. Yanga wanaishia hatua ya makundi ya Kombe la Mapinduzi 2019. Jamhuri pekee ndio wanaoweza kufikisha alama 7. Azam alama 7, Malindi Sports Club alama 7. Jamhuri pekee yake anaweza kufikisha alama 7 kama atashinda mchezo wa mwisho. Baada hapo tutaweza kuona mwishoni hali itakuwaje, lakini tayari KVZ na Yanga wameshatoka. Vita imebaki kati ya Azam FC, Malindi Sports Club na Jamhuri kuwania nusu fainali. Wachezaji wa Yanga wamevunjika moyo, lakini wana mechi ya mwisho. Wana mechi ya mwisho na Jamhuri ambayo itakuwa ya kukamilisha ratiba tu ya Kombe la Mapinduzi. Mechi kali sana, yamefungwa magoli makali. Wachezaji wawili wenye uzoefu kwenye kikosi ambacho kimekuja huku, Kaseke na Kuswita, vichwa chini, wanatoka kwenda vyumbani kule. Bila shaka wanaumia kwa kile ambacho kimetokea, kama ilivyokuwa kwa mashabiki wengi wa Yanga waliopo uwanja huu wa Amaan. Dakika 90 zimemalizika, alama 3 kwa Malindi, goli 2 na kadi nyekundu. Umiliki wa kandanda asilimia 43 kwa Yanga, 57 kwa Malindi ambao wako juu na wameshinda. Mambo yamekuwa ni mazuri sana. Mimi ni Baraka Mpenja. Wakati wa sasa msimamo wa kundi B kama mnavyoona, Azam, Malindi, Jamhuri wana nafasi ya kuwania nusu finali, Yanga na KVZ nje. Wao watakamilisha ratiba tu.
Hakika mechi hii ya Yanga na Malindi itaingia katika historia miongoni mwa mechi tamu kuwahi kushuhudiwa katika msimu huu wa 13 wa Kombe la Mapinduzi. Pamoja na matokeo namna gani yamemalizika kwa maana ya 2-1, lakini soka lililoonyeshwa hapa ni la ushindani, lakini pia na la ufundi kwa timu zote mbili. Wacha nianze na wale ambao leo wanatoka macho yakiwa na furaha, lakini mdomo ndio unafurahi zaidi. Hongereni kwanza, hakika mmecheza mchezo mzuri leo.
Asante sana, nashukuru kwa kutupongeza na nashukuru kwa kutupa motivation, kutupa ari ili tuweze kupambana zaidi, ili tuje hapa tuongee mazuri.
Pamoja na matokeo ya ushindi mliopata, lakini ukitazama baada ya kupata goli la pili mliingia katika mfumo wa mchezo wa Manchester United ya Jose Mourinho kupaki basi zaidi, kulikoni?
Mechi ilikuwa imeisha, mechi ilikuwa tunatafuta goli basi tumalize mechi, kwa sababu ni mipango yetu ambayo tumepanga mazoezini na imetimia katika mechi ya leo.
Lakini ukitazama mlikuwa mna nafasi ya kushinda zaidi ya magoli hayo mawili.
Ndio, lakini matokeo hata tukishinda 5-6, lakini matokeo ni matokeo tu, muhimu ni kupata nafasi. Nadhani tumepata goli la pointi 3 za kutuingiza katika nusu finali, ilikuwa inatosha tu leo.
Timu tatu ambazo ziko kwenye kundi B zote zina uwezo wa kufikisha alama 7, lakini pia zingine zina uwezo wa kufika mpaka alama 10 baada ya matokeo ya mechi za mwisho. Mnaiona vipi nafasi yenu kwenye nusu fainali?
Nafasi yetu naamini sisi ipo kwa sababu tunaenda kupambana na Azam kama leo. Nilikwambia mechi ya mwanzo kuwa tunapambana. Kwa hivyo na hata na Azam tutapambana, tunataka matokeo.
Kila la heri.
Asante.
Lakini pia Yanga safari hii ama msimu huu wamekuja na kikosi ambacho kwa namna moja ama nyingine ni matunda mapya ambayo yataonekana kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara baada ya vijana kuonyesha njaa, uwezo na hakika mmekuwa kivutio kikubwa sana. Kwanza hongereni.
Kwanza asante, tunakushukuru.
Pamoja na matokeo yenyewe ukiachilia mbali kwamba safari ya Yanga kwenye Kombe la Mapinduzi inaishia hapa, haiwezi kufika hatua nusu fainali, lakini japo ina mchezo mmoja wa ziada. Kwenu nyinyi vijana ambao mmeaminika na nafasi mliopewa, mna nini la kuzungumza?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu sababu hatua tuliopiga sio ndogo. Timu yetu sisi wengi walikuwa vijana, hata hao wanaonekana senior pia na wenyewe ni vijana vile vile. Ila mwisho wa siku tumeweza kupambana, mwisho wa siku mpaka sasa tuna pointi 3. Na mpaka sasa bado tuna mchezo mmoja mkononi, japokuwa hatuwezi kuendelea na mashindano.
Lakini ukitazama namna ambavyo kikosi chenu kilikuwa kimechanganyika, wengi ni vijana zaidi, japo pia wako wawili watatu ambao tayari wameshatumika katika kikosi cha kwanza, wengine wamekuwa wakianza kwenye mechi na wengine pia wakikaa benchi. Kuna chochote ambacho mmejifunza?
Kipo kikubwa sana. Ushindani jinsi sisi tunavyocheza mechi za timu B ni tofauti na mechi hizi. Timu zinazocheza hapa Zanzibar ni zinazocheza Premier League Zanzibar. Sio kama sisi tunacheza mechi za under 20. Ni tofauti kubwa sana. Kwa hiyo sisi tumejifunza sana. Tumecheza sisi na Azam. Mwisho wa siku umetufunga 3, lakini mpira ulikuwa unachezwa huku na huku, mpira ulikuwa wa upande mmoja. Kwa hiyo pia hilo pia tunashukuru, tunamshukuru pia mwalimu.
Lakini imekuwaje sasa katika nafasi ambayo mmeaminiwa, mmeshinda kuhakikisha kwamba mnakaza na kumshawishi Mwinyi Zahera kwamba ulituamini, tumekwenda kufanya kazi na hatimaye tumefikisha timu nusu fainali na angalau basi fainali?
Tunashukuru Mungu, mechi zinaonyeshwa, yeye mwenyewe kaona. Nafasi aliyotupa hatujatumia vibaya. Hakuna hata kijana mmoja aliyopewa nafasi afu akacheza vibaya. Wote tumecheza vizuri. Mpira ni mashindano. Tumeshindana, wametushinda. Ndio maana ya mpira.
Tunawangoja katika ligi kuu soka ya Tanzania bara.
Asante.